Iko Nini episode 45.
Iko Nini. Yep.
So the big 50 inaendelea kukaribia tu, unajua.
Yeah.
So kama kawaida tunaanza na shoutouts. So kuna huyu msee naka ndio amekuwa welcomed to the party, anajiita YDK TV.
Mm.
So YDK TV namcheki ikiwa all over the comments na tunashukuru.
Oh,
Alikuwa anasema anadai sana like a full ecstatic interview, so we'll work on that.
karibu sana. Mm.
Although vile ameweka laughter nika sijui kaa anadai ecstatic mwenyewe pia, saa sijui.
Inaweza kuwa.
So kuna yeye, alafu kuna msee tulikuwaga na yeye kampo anajiita Papa Oese. So Papa Oese alikuwa anasema nini, according to yeye J.
Mm.
Cole can still create new hip hop fans.
Okay.
Alafu specifically akaniambia nafaa kusikiza sijui the latest album ala sijui album ya 2012.
Mm. Forest.
Kuna ile pia alinitumia kwa inbox akiniambia nisikize album ya J. Cole ya back in the days. Unajua.
Mm. Ya, kuna kuwaga na ngoma kadhaa za J. Cole zile nimefind ziko like lyrically on par.
Yeah.
Ni vile sasa pia anapanda too much to the new crowd, so and have to go into the trap.
Kuzile nini ile verse yake alidu kwa ile Gangster album ilikuwa very dope verse. So I think ile kitu specifically nani kwa nabonga ni ku create hip hop fans in the context of vile nilikuwa nasema Ghostface, vile Ghost alifanya All That I Got Is You, unajua something about life, like just putting your nini. So alafu
Kuna verse nataka maybe usikize yake pia kwa song ya Royce da 5'9" inaitwa Boblobot.
nani anaitwa J. Cole.
Eh, ina feature J. Eish. Hapo yenyewe aliniimpress.
Ni dope.
Hapo aliniimpress.
Oh, okay.
Plus alimention Tanzania, so I was, yeah.
Oh, okay.
Yeah.
Acha nita nini, 'cause kitu moja ile watu wasikue, maybe kuna watu walini misunderstand, walikuwa nafikia nikasema ma MC wa saizi si wakali.
Mm. Mm.
Nikasema ni wakali ni vile most of them wabongagi like personal stories, like really, 'cause kuna zile ngoma muonaga wasee wamebambika sana kama ile We Gonna Be Alright ya anaitwa nani, Kendrick.
Yeah. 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 Yeah, Kendrick. Yeah.
To me haikuwagi imenitouch hivyo. I understand vile na touch Americans, but sionagi ka ina cross your border.
Mm. Mm.
Nachiki kama vile to me All That I Got Is You ni kitu naweza kaa chini na mtu hajaisikiza nimwambie ni aje, sikiza hii, ona hii story.
Mm. No. No.
Ati walikuwa wanalala watu wangapi kwa bed? Wanne. Unajua tulala wanne kwa bed? Yes. Wapi? Ocha.
Mm.
Okay, alikuwa anaenda kuomba shuge.
Yeah.
Unajua watu? Unacheki. So watu wanaweza tick.
Mm.
Alafu hiyo design pia anasemaga madhake alikuwa na watoi wengi, but you know she's my old woman, so there's nothing you can do about it.
Mm. Yeah. Yeah.
But kuona like that much poverty unashinda like why so many kids?
Yeah.
Yes, unajua ile
Actually, basi hiyo nini itakubamba Boblobot. Because pia it's on some personal shit like that, vitu Royce amego through as an alcoholic mpaka hii time, as in ana detail vile alianza ku get into alcoholism ye na bro wake.
hiyo. Yeah.
Alafu it's some personal stories are, yeah, usually very nice.
Oh, hiyo ni dope. Hiyo ni dope. 'Cause to me that's all it takes, yani, 'cause it's so easy to rap about nothing.
Mm.
Like ba, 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 ba.
Yeah.
It's a whole other thing to sit down and have a theme. Like I'm going to talk about this, I'm going to paint the picture, not just because pia unaweza kuwa very lyrical and you don't paint any picture.
Mm.
Mtu anashindwa, hii picha inaendaje? So pia kuna msanii anajiita Lost Son. Lost Son pia anacheki, yuko new to the party. So Lost Son pia tunasema like welcome to the party.
Yeah.
Alafu hii show episode 45 haiko sponsored, usisahau vile tulisema you can sponsor a show na to hit up.
Karibu. Mm. Yeah.
Alafu tunakwambia like the details, alafu tunakutengenezea mpaka ka tagline kako, unajua.
Kako, Juu saizi niko uninspired, yani tungeweza kuskip hii episode si kwa ubaya mazee, by the way, I really want people to get into content creation, get into podcasting.
So yeah. Yeah.
Just know it's not easy.
Yeah, it's not.
This shit is not easy.
Yes, the stress.
What? Eish.
Especially if you are using old gear ka sisi jo. Because you need some gear unaweza churn out vitu bila kuput too much effort.
Yeah.
Because si yetu jo za kuona nini edit alafu comp inashinda pale kwa da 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 alafu lazima ungoje.
Yeah. Hey, maze ku edit two layers of 4K footage.
Yes.
Hiyo comp yenye ilikubali.
Inaenda weka inaenda. Oh, alafu pia nacheki kuna mtu tulisahau ku shout out last time, anaitwa Martin Kinuthia, na kama mnajuana.
Ilikubali. Martin,
Alisema, "I remember your uncle, he was nicknamed Boxer. He used to drive a black Skyline and later a Benz." We alinyorosha watu mbaya.
Most inakabasiwa mse alikuwa anaishi nini? Alikuwa anaishi hizo sides. Yeah.
Kwa anasema ati, "I remember his pretty girls Diana and Ann."
Yes, those are my cousins.
So ni Martin Kinuthia.
Oh, shout outs to Martin, yeah.
Alafu pia kuna USPS Kenya alikuwa anasema RIP Big Mike. So Big Mike is one of those people wale tunaweza najua as in hiyo yake
Yeah. Yeah, kwanza mimi imeni affect design ingine.
haiko
Yeah.
vile tulisema tu, but ni vile last time alisemaga, "Every time I question death, the only answer is life."
His life, yeah.
Najua. So tukianza hii show tunataka kuanza na raya fulani nafikiria iko na guts za ujinga, na hii ni raya pia inafaa kutandikwa kabisa. 'Cause unajua ukithink about, kuna crimes nikithink about place ka Garissa ikamigi to mind, najua, 'cause first of all nafikiria juu ya Garissa from like a Muslim perspective, alafu second pia naiangalia from ile like 'cause most Muslims wale nimemeet ni watu they actually believe in their religion.
Yeah.
Sika Christians. Christians ndio tunakuwaga 50-50, kuna leo then kesho, convenience, like antafollow hii alafu hii nitaacha.
Yeah, of course. Kesho, yeah. As in the convenience. Yeah.
So itakuwa inakuwaga vitu kama nini, sex before marriage, hiyo siwezi fuata hiyo. Hiyo, I'll have sex. Alcohol, I'll have alcohol. Tattoos, I'll have tattoos. Alafu nafikiria nini ile nini mbaya, adultery, I'll have adultery. Yani but nitaenda church.
Yeah, but nitaenda church, yeah.
Yeah. So the fact nimeenda church ama pia nitakuwa nikiambia watu I believe in God, that's enough.
And God, yeah. Naweza nikaiba, but you know,
Nacheki. Yeah. As long as nimesema I'm a Christian ama nini.
yeah.
But Muslims tunaonaga they take their religion more seriously. That's why hii story ilini surprise. Kuna raia inaitwa Hussein Hassan Ali ilipelekwa kotini juu ya kesi yake ni juu ya kusodomize a 17-year old. That's a minor.
Damn.
Sodomy.
Damn, that's different.
Alafu ile kitu hii kunifurahisha ni kuna hii kitu happen Kenya, sijui wewe unaichukuagaje story ya maraya kujifunika sura kwa koti. Unaonaga, should it be allowed?
Mm-mm.
'Cause it's one thing kujifunika ukiingia kotini,
When, yeah. But once umekuwa guilt,
once umeingia inafaa kuwa unatoa, tunakuangalia.
yeah, tunajua ni wewe. Yeah.
History ya kujifunika hivi unakakaa ninja.
Alafu baadaye tunakuja kukuta, yani tukikutana naye hatujui kama ni wewe, alafu tunakuwa victims tena.
Oh, yeah. Especially, si ndio jo, especially a sodomizer tunafaa kuwa tunajua.
Tunafaa kuwa tukae macho bana.
Yeah, inafaa kuwa ni, alafu kunafaa kuwa na ile the sex offenders alert, especially saizi vile kuna Safaricom, si ndio?
Yeah. Yeah.
So raya ya sodomy inafaa kuwa raya ikiingia tu kwa neighborhood, kila mtu anakuwa alerted, everyone in the vicinity anakuwa alerted.
Yeah. Anakuwa alerted, kuna mse. Yeah, 'cause kuna watu wengi wacheza cheza huku nje nini.
Alafu yeah.
Yeah.
Alafu raya kai hata nini ikiamua hata kwenda kuvisit any place ile kunaweza kuwa na watoi pia watu wanakuwa alerted, like there is a sodomizer showing up,
Exactly, yeah. Yeah, school areas, vitu kaa hizo.
mtu wa Sodom and Gomorrah.
Was that where the name came from?
Yeah, sodomy.
Yeah.
Yes, ni Sodom and Gomorrah.
Oh,
Yeah, hujui hizo story?
my friend, after nilitoka TZ, hiyo Bible sikumbuki mara ya mwisho niliisoma.
Eh. Yes.
I have no time.
Inasemekanaga Sodom and Gomorrah kalikuwa kana, yani kalikuwa kana tendeka.
Kanatembea, eh.
Eh, jo.
Hizi mnaonaga hapa saizi Koinange mnazusha.
Si ndio jo?
It's nothing.
Haikuwa hiyo, tulikuwa tu ile mchana mchana jua inachoma.
Yeah, mchana.
Watu wanakunjana wala kwa kona.
Eh, hapa yes. Kuna hata kamtu kalikuwa kanataka kupatia Yesu.
Yeah.
Kalikuwa kanataka kumwosha miguu. Kalikuwa kanataka kumwosha miguu juu ya nini?
Eh.
Anataka kumpatia.
Yeah, so kuna hiyo je.
Hiyo story ikaishia hapo, hatujaambiwa vile ili end.
Yeah, so kuna crimes watu wanafaa kujifunika sura. I understand uko accused of stealing. Unaweza jifunika. If you're a politician accused of stealing public funds, no. If you're a cop accused of shooting someone in the streets, no. Hufai kujifunika sura. If you're accused of sodomy, number one, pedophilia, hizo mbili lazima tuonyeshe sura.
Z. Z.
Ikikame to rape hapo ni 50-50 because you might be innocent. Lakini sodomy, kabla uaccuse you of sodomy and of a minor, There has to be like a certain level of evidence.
Yeah. Concrete evidence, yeah.
So raya kaa hizo hazifai kujifunika sura. Alafu tunafaa kuwa actually serious na history ya like a sex offenders list.
Yeah.
'Cause, alafu with that, lakini sex or sexual offenses zikuwe defined by how zikuwa defined before Democrats wa US waharibu, because Democrats wa US walikam na ujinga, wame turn everything into a sexual crime.
Yeah.
Ati kama hii ujinga ya anaitwa nani mse, Louis CK.
Yeah. Yeah.
According to Louis CK, did he do anything wrong?
Nope.
Wacha tubonge juu ya Louis CK. Kwa watu wajui Louis CK, huyu ni comedian wa US.
Comedian, yeah.
So apparently Louis CK kuna time ameita dem kwa room yake, alafu vile dem alikam, Louis CK akaanza kujack off mbele ya dem. Hakumfungia mlango. Huyo dem at any point could have left the room, but the girl didn't leave.
Yeah.
Alafu sa dem akakuwa like, he used his power. No, he didn't. Just go away.
Just walk away, yeah.
Because there's no way tunaweza sema like every rich person who approaches a girl sexually na huyo dem ajisikii ameabuse power yake. As long as hajakufungia mlango, hajakukataza kutoka, unaweza leave at any point.
Yeah.
Just go away. 'Cause hiyo sasa inafanya mpaka raya kaa kina Bill Cosby, najua niko sure inaangaliaga Louis CK naona mse ni fala, career ilienda hivi, hakuna kitu ulidu.
Yeah. No. Yeah.
'Cause Bill Cosby alikuwa anakuwekea
To mchele.
kamchele jo, huko pale jo, dem amekuja iko like, "I don't drink alcohol."
But this is juice.
Nani yuko like, "This is juice," nekewa juu. Unaamka kesho unashindwa, nini imehappen? Nacheki.
Kulikuwa na hizo stories za high. Sijui ule haukwenda boarding, ulienda boarding?
Yeah. Nenda boarding, yeah.
Eh. Oh.
Si start ilikuwa boarding tu.
Oh.
Nilikuwa naichukia mbaya,
Oh, ulisikia hizo stories za kuvunjiwa mayai?
yeah. Zi. Mko mnazidu.
Hizo ni story nilikuwa nimesikia, but if that happened to you, I'm sure you'll be traumatized.
Unamwagiwa alafu ile kale ka liquid kana, oh shit.
Eh, unaamka asubuhi unapata uko ndethe, alafu umevunjiwa kimayai. So ukiguza hivi unasikia
Alafu yai pia ikikauka inakakaa zile vitu jo. Ah, sio ni stress jo.
unaweza kuwa stressed for life. I think hapo kuna watu wanaweza kuwa kujidedisha.
Alafu men don't talk about it, because in such a situation I think unafaa kuenda uchekiwe, like some dude to go get all up in your rectum, nikwambia kama someone else was all up in your rectum, yani inaweza bidi jo.
Yeah. Yeah. 'Cause yeah. Yeah.
So history ya sodomizers, as in anyone accused of such a crime, pedophilia, that's sex with a minor, na sodomy, hafai kukubaliwa kufunika sura, unajua.
Kujifunika sura.
Alafu still sticking na vile tulikuwa tumebonga juu ya religion na watu kuwa 50-50, kuna Kirinyaga elders wale, kuna road inatengenezwa masai za Kirinyaga, I guess ni highway, and for that highway to be like constructed, kuna mugumo tree lazima ikuwe uprooted.
Yeah.
So ama elders walitokea kufanya cleansing ceremony, unajua. So wanaomba wana, so hapo ndio niko conflicted juu ya hii story, 'cause Kirinyaga, nikisikia Kirinyaga, I'm assuming a lot of people are Christians.
Yeah.
So maybe 1902 or 1905, the white man showed up with a gun and with Bibles and rifles and told you that this is not your God, and then he showed you the white image, kwambia this is the new God.
This is a new god, yeah.
So how then do you turn and do this cleansing ceremony? You have to choose, according to me.
Yeah. Yeah.
You're either a Christian, you believe nothing African, ama you are African, you believe in African gods.
Yeah. Yeah.
Because the interesting thing about African gods, hii ni kitu best yangu fulani anaitwa Tim Kingo, waga very good actor, ile alisemaga, aliniambia, alisemaga siku moja place nilikuwa, sema like African religions never had hell. Hell na heaven hazikuwa zina exist.
Yeah.
So hakukuwa na hiyo threat like if you don't do this you are going to end up. Hakukuwaga na hiyo, unajua. So ilikuwaga zile za just be good because you are good.
Yeah.
But then the white man akakam with his rifle and we decided to throw that away. So why then, if we have Jesus, do we really need a cleansing ceremony?
Nope.
So why are we doing this cleansing ceremony? Because me, I'm thinking it's just an opportunity out to Buddha kuchotewa, si ndio?
Yeah. Pia kuka important. Thump chest kiasi, uko wewe ni mtu muhimu kwa society. Wewe ni elder.
Yeah, ni elder, eh.
Watu hutaka kujipatia cheo zingine jo.
Si ndio jo? As in, As if nini, fools don't get old, unajua? 'Cause kuna kuwaga na hiyo jinga kaa saizi niko sure ilikuwa tu hiyo corruption opportunity yako, ah, hapa tunaweza pata kitu ya kukura, acha tuambie hii kung'oa hii mti ni kuharibu sijui nini, unajua?
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo ni kaa ile pia ile time kulikuwa na sijui the Luo Council of Elders want to meet Obama.
Yeah. Mm.
Like, why? Alafu zilikuwa serious, zilikuwa, "Bwana, we want to meet with that gentleman so that we can advise him."
Eh.
Advise him on what? Yani mtu unafaa kuulizwa, like, advise him on what? You know, like, we know very many things.
Mm.
Unaulizwa, "Have you ever gone past Ugenya?" Raia haijaipita hapo, lakini you know, because your story, like, at some point taking advice from old people made sense. Right now it does not.
Mm.
Siko ubaya and siko ubaya, but musemaga like ati kupata nimekaa chini na ka grand buddha ka mtu kanipatia advice juu ya nini, alafu watu watakuwa like, juu ya marriage.
Yeah. Hakuna. No.
No, your wife was submissive, mine is not.
No. Yeah.
Unajua, you are allowed to cheat and we are not.
Yeah. We're not.
Nini tena?
You're allowed to have many wives.
Many wives. I also, maybe you had four wives, sawa. So you had four wives, I'm not allowed four wives, but I've seen more pussies than you, so what are you advising me?
Yeah.
I'm gonna go hapo like, well, ushai lamba hiyo kitu kamjaka kako, hey! Hiyo kitu karibu na mkundu bwana. So of course most probably hajai kula. Alafu nauliza, ushai nyonywa kweli? Pia bado. So yani kuna zile vitu najua zile hajui. Like, what would an old mzee tell me?
Yeah. Yeah.
Kuna wale naweza kaa chini nao.
Yeah.
Anaitwa nani? Because we live in a game of money, so of course Jonjo, naweza kaa chini na Jonjo, sinajua, cause Jonjo na do, the late Kirubi, nacheki, like people who figured out the money game and also traveled the world.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Najua I still know more technologically kuwashinda, but there are things they know more than me.
Mm. Yeah.
Lakini sa kambuya kajai toka village, sijui the Luo Council of Elders, Njuri Ncheke, the Kikuyu elders, motherfucker, shut the fuck up, man.
Yeah. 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 Yeah.
Hakuna kitu najua. Nyamaza. Lakini mimi ni mzee pia, wajinga ni wazee. Time yako land ilikuwa free, mtu wangu, na hukuchukua.
Eh, na hukuchukua unaniambia nini? Eh, eh.
Waniambia nini hicho? Ka Grand Boy ilikuwa nimekula moto sana na hiyo raya.
Kuchukua.
Raya ilikuwa Ololo. Ololo ilikuwa inaishi Kaloleni.
Yeah.
Like 1963 inaishi Kaloleni.
Yeah.
Ile land tuko nayo Ocha saa hizi, Buda ndiye alinunua.
Yeah. Yeah.
Si land ya Grand Buyu.
Yeah.
But side ya grandmother ndio ule saa alikuwa na land.
Yeah. Yeah.
Buda akina madhe, ule alikuwa na land, alikuwa na land kibao.
Yeah.
Lakini buda akina fadhi, hiyo raha ilikuwa inaishi Ololo jo. Hata sikuwezi kwa nini surprise kwa ya one of the founders wa Sheng. Sheng ikianza ilikuwa raha ilikuwa inapenda raha.
Yeah.
Jo, ilikuwa inaishi Ololo jo. Hiyo nasikia hiyo story nachoka nayo kabisa. Kwa zile zinaenda kijiji na tishia watu na sasa hiyo ina land.
Yeah.
Na sasa hapo Ocha kwetu kuna kabuda kalenikaa kafala.
Yeah. Mm.
Akakuwa itoka Ocha.
Mm.
Hiyo land yote ya Ocha ni yeye.
Mm.
Sisi ende alituuzia land. Kabuda fulani kanaitangwa Kenga.
Mm.
Kana land ako kabudajo. Kana land. Lakini sasa tunachiki juu ya the lack of education hajaweza kuexploit hiyo land vile ana need kuexploit.
Yeah.
Nacheki.
Mm.
So that's the other thing ile like Africa, because Africa there is so much land, but because of lack of education hatu utilize your land vile tunafaa kuutilize.
Yeah. Mm.
So mi grand budangu jo alikuwa raia ya Nairobi jo. Na utapata hata iko inadharau watu wa Ocha. Niko sure hata huyo kabuda kanaitwa Kenga ilikuwa inakachukua kaa fala.
Yeah.
Lakini kabuda kana land jo.
Mm.
Hii yani kifikia gajua land. Alafu sasa shida ni hiyo buda mwenyewe pia haku educate watu wake. So unacheki, so kuna ile hawaoni hiyo power.
Mm.
Utapata kuna time kwa sikia mtu wake fulani yuko nai anaishi kwa slum.
Mm.
Like, ishi kwa slum and you people have like over 100 acres of land, like what the fuck.
Mm.
Sasa unajua wakianza kuiuza wataiuza ile bei ya nini.
Bei ya nini?
Kwa sababu unajua mtu akiwekewa mita kwa meza na anashangaa anashindwa ni aje.
Anashangaa. Eh.
Unacheki. So hizo stories za cleansing tuachie upuzi jo.
Mm.
Alafu Mr. Octo Anaendelea kurepresent. Tuko tunafaa kuwa na Octo kwa show, akasema kuna vile ameshikika kidogo, so inakaa ilikuwa ina make sense because mtu yuko Dubai jo.
Okay. So Dubai.
Yeye ndio like one of the speakers ikikame to story na conference fulani wanabonga juu ya music and the power of music in the world, unajua, and the power of art in the world.
In the world.
Inakuonyesha vile kwa tunasema like there's some niggas zile ukibonga negatively juu yao inakaa hating because they keep making like these major moves.
Moves, yeah.
So like niggas took that personal, najua, cause like zile niggas ziliget message yangu zilikuwa zimekatika mbaya, ziko like, "Oh, mse wa podcast jo, oh, mse wa podcast."
Mm. Eh.
Sasa zinanithrow ma subliminal, like niko like mimi sijali, najua.
Octo ana make moves iko Dubai, and by the way, Dubai, not do ile Dubai yenye mademu wenye wajui kuspell.
Yes. Oh, Dubai. Kuna hiyo jo.
Eh,
So those are big moves, huh?
mm,
Alafu still tukikeep local, wacha tubonge juu ya yako na tukibonga juu ya nikikuchokde ugobi kumanyuria, nakumbuka Willy Paul.
mm, mm, yeah,
So kuna vile Willy Paul alikuwa kwa kascandal fulani na dem fulani, nakumbuka ule dem anajiita Miss P. Dem alikuwa anasema like this nigga forced himself on her many years ago.
mm, mm, mm,
Alafu hii ninja ikathreaten huyu dem like inaenda kumpeleka kotini.
mm.
Lakini kumbe hii time yote kuna raya ilikuwa ina wait tu in the background jo, kisniper jo, Eric Omondi jo.
Sniper. Mm, mm.
Omondi shafika hapo na ta shati ya dem ball jo.
Wacha.
Kadem kana ball saizi yako kama Miss P.
Oh, congrats.
So hii pin anashindwa inamaanisha nini?
Sijui. Yours is a bomb box.
Yes, ndio nashindwa jo.
Miss P.
So hii raya pia ilichapa tu bila, alafu yazi kitu ni bamanga na macomments za watu ni raya ingine imeandika, "Saa oneni hamkutumia condoms, yote tunajua, hata hizo hatungejua mnaondoana."
Mm.
Zacheki hiyo design jo, because umeacha evidence.
Ah,
Alafu still watu wakatry kupull in ude mwingine, Jackie Maribe, unamkumbuka?
nimesikia hiyo jina.
Udem alikuwa na scandal fulani, alikuwa na raya fulani inaitwa Joey. Kumbuka raya inaitwa Joey ilikuwa like arrested, ilikuwa very high, high profile murder case.
Oh, also. Yeah.
Hiyo raya si ilikuwa gani chali yake, but udem waga baby mama wa Eric Omondi.
Mm. Oh,
So raya kwa namuuliza, "Ah, huyu msee ana take care of watu huyu?" Akasema like hakuna shida yoyote.
yeah, he's the president.
Is the president, so yeah.
Mm.
So alafu unajua kuna hiyo story kwanza, sijui ka tushai mention hapa, ushaijua the Kenyan TV presenter curse, like lady, like girl ama lady presenters curse?
Mm-mm.
Think about it. Ama dem, angalia
Esther Arunga.
Esther Arunga akapatana na fala inaitwa Quincy, akapatana na Helon.
Quincy. Elon.
Helon ika raya nini inachapaga ni saxophone.
Mm.
Hiyo saxophone imefanya raya imetravel ina do mbaya mpaka nasikia juu na kwa keja huko Marunda jo, na huko hata hatuijui.
Yeah. Yeah. Mm.
Raya inajua kucheza saxophone. So hiyo pia ndio raya niko sure, 'cause pia ilikuwa gastach, niko sure ikicheza kustach raya ziko zinacheza hizo ma instruments.
Mm.
Amiko achukua hii ni ufala jo. Kumbe ningeenda pale jo nijue kucheza piano nini. So raya imetravel sana na hiyo saxophone.
Yeah.
So hiyo ndio ikamuintroduce to Timberlake.
Mm.
Alafu Timberlake akamess up life ya Arunga.
Good damn kabisa.
So nakumbuka, so huyo ni number one, Esther Arunga.
Mm. Mm.
Brr, the TV curse. Number two, ikikame to marriages za ma TV hazilastigi.
Mm.
Kumbuka Lilian Muli alioa raya fulani hapo iko inaitwa sijui Kega ama sijui nani Kanini.
Oh. Yeah.
Kuna jitaka Lilian Muli Kanini.
Oh, kalika nini yeah.
Hiyo raya kuna time kulikuwaga na rumor ati after imumari tu hivi like that first December or something, ilikuwa naye kwa hoteli fulani ikifanya alie, kwa dem alie.
Yeah. Yeah.
So sijui kama ilikuwa juu ilikuwa violent ama ilikuwa violent.
Really? Giovanni, inaweza kuwa kadem kengine.
Another TV curse.
Yeah. Mm-hmm.
Number three, Betty.
Betty. Mm.
Betty nakumbuka akifanya ile raya, lakini hii ya Betty waga interesting because according to me this nigga gave this girl all the signs he didn't want to get married.
Mm. Mm.
Because do you know that this nigga was late for his marriage? He late. Alafu ilikuwa imezima simu, ilikuwa mteja. How many signs do you need for a nigga to show you he's not interested?
Kujua, like, I'm not interested, yeah.
Alafu ile time unajua vile marriage imehappen, huyo dem alikuwa amebambika. So kuna zile photos alipiga wakiwa sijui South Africa wakitembea next to lions. Yeah, amesmile.
Mm.
Right?
Wait.
Because nafikiria ile lion kini attack. Because kuna ma stunts zingine waga za ujinga sana.
Yeah.
So yeye akaenda hivyo, si ndio? Another TV ikakuja tu Uja Kimaribi, si ndio? Akapata ira inaitwa Joey. Alafu after kupata ira inaitwa Joey, akakuwa pulled into a whole murder case mpaka she lost her TV job. Hiyo that's another TV lady. So far these are four.
Damn. Yeah, for
Alafu sasa angalia tena another TV lady, Janet Mbugua na nani. Hii yake si mbaya, but still unacheki.
but it's still connect.
So kuna kuanga na the TV lady curse, like nini zao waga hazi last.
As you last. Unless maybe umemarry mse pia yuko TV ka wewe.
Yeah. So unajua ile moja ile.
Yeah, kuna wengine hapa mnatuonyeshaga vitu.
Si ndio?
Kuna wengine mnatuonyesha mapenzi.
Alafu wale wawili you can actually feel the chemistry, as in hawa watu wawili wanapendana. Unajua kuna ile like you don't need to be told these two people love each other, but kuna kuwaga na zile situations za unawatch watu wawili and there is zero compatibility.
Yeah.
Kama another example naenda kugive hiyo, watu kuna watu wanaweza niita player hater, but Diamond na udem wa Kenya Tanasha, kulikuwa na zero chemistry jo, zero. Yani nilikuwa naangaliaga hivi watu wawili nashindwa watu washona na ndethe. Unajua kuna kuwa na ile ukiwa na dem uko na chemistry, kuna ile vibe mnatoa, mna radiate vibe fulani.
Kuna kuwaga, yeah.
Udem na hiyo raha ilikuwaga zero, yani zero energy.
Robots. Yeah.
Yani unaangalia hivi mko unashindwa watu wawili ni aje jo, kanaendaje, nacheki.
Yeah. Okay.
So kuna hiyo, so kuna the TV cast jo. So Zack, ukitaka marriage haita last, patia tu dem wa TV, marika tu na yeye, something will happen.
Wamebaki.
Just like the universe is just like,
Yeah, but wamebaki wangapi wanaweza marika?
cause niko sure kuna wale tumesahau, wale niko sure hizi ma channels kama kina KBC akina what, cause kuna kuwaga na such phenomenon ile where something just happens and happens and happens.
Yeah.
Kama Kenya kuna time kwa every August lazima ka politician kadedi kakami kaisha, but saizi this TV curse imekuwa tu like most people madem wako wana read news. I can say wote wale tumetaja ni news, si ndio? Madem wana read news wakimarika waga lazima iende kitu fulani happen, sinajua.
Damn.
So that's the TV curse. So yeah, I think one day inafaa kamtu kanafaa kuistudy jo, kashindo ni aje. But me the only nigga out of all those, the only nigga is a defend ni Okari. Okari alikuwa kinataka kumarika, at least not to that girl, because ukizima simu jo, I think pia hata siku ya rurashio pia nasikia siku ya rurashio na ilikuwa late, alafu siku ya wedding ninja ilizima simu, gave you all the signs he did not want it.
On your wedding day.
Alafu pia nazaangalia dem mwenyewe alikuwa young, most probably she was naive, alikuwa anataka hiyo the power couple, jango jinga the power couple.
And putting pressure, yeah. Yeah.
The power couple just works for Jay-Z and nani Beyonce.
Beyonce.
It doesn't work for most people, unajua, unless na vile tumebonga like the one couple ile iko nini, the chemistry is too much.
Yeah. Yeah, it's too much. Mi huona Instagram zao na bambika tu yani. Yeah.
Yeah, jo, ile ni you can feel your energy na niyo energy na radiate, nakwambia ikam to nani ule dem Tanasha na Diamond. Ile raya jo iko ina ngoja tu kudapu dem jo. Ilikuwa zero chemistry yani. Although at least walitoa ngoma moja kali pamoja jo. So at least alafu hiyo akapata kamjuni. Alafu vile kamjuni akalizaliwa, raya zikaanza kusema ati kajuni asika hiyo raya.
Aya.
Kajuni kanafana na hiyo raya jo.
Eh.
Shekaonaga.
Uh-uh.
Ni ka little Diamond, yani ni photocopy ya Diamond. Azi hapo. Hapo watu walianza za ovyo hapo.
Yeah.
Kulikuwa na hiyo rumor ati huyo msali.
Kanaweza kuwa ni
Yeah, si ile ni photocopy ya raya. Hata yezi jitetea. Yeah, so kulikuwa na hiyo. So acha turuke kwa futa kidogo. So futa unakumbuka after the first three games je, Arsenal
Tulikuwa tunaambiwa vile tunaenda relegation.
relegation. Alafu nakumbuka title contenders anaitwa Manchester United.
Yeah. Yeah. United.
Saizi najua tuko na the same points now. Wako juu yetu lakini tuko na the same points.
Yeah.
Je.
Yeah.
Yeah, so hii ni social education jo kwa wase wa Manchester, kina mseka kina Alex Red jo. Siko ubaya lakini tuko na nyinyi.
Yeah. Tuko pamoja.
Najua mtajitetea ati mmetuacha na goal difference.
Goal difference. Alafu kuna Man City
Najua na next mko na Man City. Lakini Pep anaweza amua kutuangusha jo. Kwa sababu
tuangu, cause pia si tuko si tuko na nini kwanza, Watford kwanza before Liverpool.
kabla Liverpool.
So tukiweza
Alafu sisi unajua tukitandikwa, hatukuwa na hii squad tuko nayo. Unajua hivyo?
yeah, hatuko
Kuna wase wameingia baadaye ka Ramsdale who makes much better decisions than ule fala mwingine Leno.
Ramsdale, nani Leno, Kuna Gabriel hapo amefunga vitu hapo nyuma yeye na Ben White. Alafu Ben White
Hiyo time Gabriel alikuwa na COVID, eh? Hizo siku za kwanza, yeah. Ben White unachekila na stop.
alafu Ben White mazee anasto.
Yani ufala,
Unajua the first time nilikuwa nafikiri ni kafluke.
si ndio tu?
Nimekuwa nikiziona akizifanya yani.
Yeah. Alafu mapas za nani, kuna nilikuwa na watch BBC Match of the Day, mapas za huo msee anaitwa Ramsdale. Huo msee anajua kupass ball.
Mazee, si unakumbuka kaa ile nani Oba alihave kuvutwa, ilikuwa ni pasi kutoka kwa Ramsdale.
Yeah. Si ndio? Ah, huo msee ananibamba sana.
Oh, ananibamba mbaya. Alafu ile save, uff, what?
Yeah. Ile save tu.
Ile save ilikuwa kali.
Ulicheki, umeona hizo photos ama nini ama videos kwa background na kuonyesha nani anaitwa vile free kick nani Maddison alipiga vile ilikuwa ina fly, Vardy alikuwa na celebrate.
Yeah. Nani alikuwa na celebrate? Hata nani, hata manager wao.
Yeah.
Alikuwa na celebrate.
Hiyo jo. So kuna hiyo, alafu nini tena imehappen? So Nuno ashaishia.
Yeah.
Ronald Koeman pia alibaki ameishia, kama ni Koeman alibaki ameishia. So hiyo nakumbuka ile jokes at hiyo game ya Manchester na inaitwa El Sakiko.
El Sakiko. Someone was going to be sacked.
Yes, who's going to be fired? Yeah, and funny enough it happened. So nasikia saa kitu sifurahii ati hizi mafala zimereopen talks na nani, ziko ready kufanya everything he wants, Conte.
Conte, yeah.
Hiyo ndio story staki jo. Tottenham zinafaa tu kubaki ka Tottenham, unajua team tu ya kuchoma picha, unajua.
Kato. Yeah.
So lakini pia Man City si wa trust, siwezi kuwa surprise Manchester zikichapa Man City.
Yeah, because unajua Man City hizi game kubwa kubwa huyu msee huwa overthink.
Yeah.
Hiyo ndio kitu inanishtuanga na huyu best yetu pia. Anaitwa nani? Arteta.
Yeah.
Wata overcomplicate vitu. Alafu unacheki Man City hawana striker pretty much.
'Cause keep it simple. Lakini sio game ilinifurahisha jo. Arsenal legend, the only black manager in the Premier League, Vieira alichapa Man City at the Etihad.
Yeah. Yeah.
Nilifurahi sana 'cause kitu moja ile watu hawatajua nini, niko sure vile wamekuwa wakipata zile madraw zote, siwezi kuwa sure kuna maracist za Crystal Palace zimekuwa zikitaka kumtarget, like, why did you give the nigga the job? Unajua hizo zikosagi, unajua hiyo like hatred, like race has to somehow come up ikikame to black players, unajua.
Yeah.
So far league imekuwa interesting sana. So when ni Arteta in ama out?
No, I'm still, the jury is still out for him, yani, kwa sababu
Yeah, 'cause hata mimi saizi niko on the fence. Kuna time nilikuwaga tu out, alafu nikaona vile amerudisha Lacazette, alafu imeanza kuwork because there's something that Laka is bringing there, imefanya sasa nimeanza kuona like, maybe he's serious, unajua.
niko sahii niko on the fence. Yeah. Anaweza jaribu, yeah.
So wacha tuone.
Mi ile kitu tu inani nini na huu msee nafanya nikuwe kwa fence kiasi ni plan B ana. So all this time he was waiting for his plan A to work. That's why we lost those 3 games.
Yes. Yeah.
Why couldn't you have like a plan B when your players are not around? So that you go to a place where you don't really have to win, but you also don't have to lose.
Yeah.
Yeah, hizo vitu kaa hizo plan ndio
Alafu mi nini, an unpopular opinion, hupenda Nuno Tavares kupenda kushinda nani, Tierney.
kushinda Tierney.
Yeah, that's just me.
Yeah.
Najua ile siwezi mashikoshoma Arsenal fans wakinisikia huko majua naweza jam na mimi, lakini mimi kuna kile Nuno ni bamba nayo.
Yeah. No. Yeah, mi ile yeah, hiyo tu, kuna kitu Nuno anabamba nao in that yeye ako one dimensional, anaweza come inside.
Yeah.
Nani unajua zake zote lazima zikuwe hivi.
Ile
Yeah. So akifungiwa mlango hii side anakosa nini
inakuwa hard sana. But it's still a beautiful thing to have both, yani.
to have both. Yeah, yeah.
So waso Manchester, tuko nyuma yenyu jo, tuko nyuma yenyu jo. Nyi mko na the goat, msisahau mna the goat.
Tunakuja kuna the goat.
Sisi hatuna mbuzi yoyote jo.
Yeah.
So the fact that tuko nyuma yenyu, nafaa kuwa mnashindwa kanaendaje.
Yeah.
Bado mko na Champions League, sisi tuna concentrate tu na hii league jo. Mi naona ka top 4 kanaweza rudi jo.
Moja.
Kakirudi watu hatalala hii, hatalala hii Kenya.
Yeah. Hata lala hii Kenya.
Tutaongea mbaya. So kuna hiyo story. So tukitoka kwa story ya futa, wacha tubonge juu ya hip hop kidogo. So the hip hop art, the Hip Hop Hall of Fame, the Rock and Roll Hall of Fame iko ina happen hii weekendi. So watu wawili walikuwa ni inducted ama yeah, kwa inducted, that's the word, yes.
Yeah. Inducted, yeah.
So ilikuwa Jay-Z na LL Cool J is hot. So Views zako ona wasi wawili, tukianza na Jay-Z ama tuanze na LL? Anza na any of them.
Yeah.
LL.
LL, yeah, he's a legend. His catalog yake ni impeccable.
Alafu kitu ikuanfurahisha na ira ya uko na hiyo speech ya Dr. Dre, because Dr. Dre alikuwa anasema ati vile LL was able to connect the streets na steal the ladies, 'cause in ile ninja yake ati, yeah, you swing the rusty sword, I swing the Excalibur, unacheki?
Excalibur.
Alafu doing it, doing it, doing it, unacheki?
Ain't doing it right.
Yani ila ya jo, unajua yani to be able to, yeah, I need a girl, unacheki?
I need a girl. Yeah.
'Cause hii ninja, 'cause if you think about like some legendary verses zake, umsame kuwaga on that battle rap shit, as in he's next to, yeah.
Yeah.
So kuna ile like even nakumbuka vile nani KRS alimchallenge, alafu akasema battle yake na KRS haiwezi ingiana. I guess juu ya catalog yake ya madem, but nafikiria akiweka records za madem kando, akam to with that hardcore shit that was actually, 'cause kuna watu wanafikiriaga that ninja is not, that ninja is a rapper, he's a nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
So nilicheki hiyo, alafu of course walifanyaga zoom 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 na nani na Dr.
Not Dre.
Dre. Na so Dr. Dre alimpatia intro ingine, una need kuwatch hiyo intro alimpatia yeye, mpaka ile akisema ati what does LL stand for?
Okay. They check.
Is it ladies love? Is it licking lips? Is it sijui what? No, it's living legend. Cheki. Yeah, so LL Cool J, alafu pia kamwenjoy ile story ya Def Jam. Unajua alikosanaga na Def Jam?
LL. Oh.
Alafu specifically walikosana juu ya vile Jay-Z alihandle like his exit from the label. Apparently he was the first artist ever signed to Def Jam. Sikuwa najua.
Hata mimi sikuwa najua hiyo.
Alikuwaga the first. So nani nilijua hiyo from speech ya Dr. Dre. So ka hujaisikiza LL Cool J jo, enda usikize jo. Like there's so much material ya kuchill na madem, alafu kuna that hardcore shit.
Yeah, man.
Like he did like mad collabos, and of course one of the most famous collabos ilikuwa 1 2 3 4 5 6 7 then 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 7 6 5.
6, 7. Yes, yeah.
Yeah, hiyo ile ilikuwa alienda hapa kidis anaitwa Canibus kwa nini.
Cannibal. Yeah.
Alafu hiyo story yake na Canibus waga, it's actually sad when you think about it, because I feel like Canibus never recovered after that. Ama unaonaje?
No, hiyo part, hiyo ndio place mi na nyinyi hatutawahi elewana.
Mimi naonaga mtu wako akusurvive. Wacha tubonge juu yake.
See, the thing is,
Like he did second round knockout, but yes.
no. Even without a battle, Canibus wasn't meant to make it.
Yes.
He's one of those rappers.
Yeah.
So it had nothing to do with LL Cool J. It's just that him, with the kind of content he had, the only a few of us appreciated it.
Me, I think it's his beats. I think it's his beats more than content.
Beats was same beats Clef alikuwa na produce ya Fugees worked. So it's just the kind of artist. Unajua mi husema hata shule kulikuwa kuna kale kamse kalikuwa ni kafala, as in kila mtu anajua ni fala, but he's the most popular person in school. You do not know why, but he is. That's how hip hop is. There are those who are going to make it, and there are those
Yeah, which I don't dispute. Lakini ukifikiria, think about it, like when Canibus came out, who had more hype than Canibus?
who will not make it.
Because unajua si ati like he's an unsigned hype.
Yeah, but amongst who?
Because tukifikiria, fikiria juu akina Last Emperor, they never reached that level where everyone was talking about them. Remember, like there's a time where Canibus was the major, like collabo zote. Kumbuka Lost Boys pulled him in.
Yeah.
LL mwenyewe alimuita. Alafu remember like this nigga, because as much as unasema hivyo, mi nakumbuka like I actually feel his content that time was more friendly than now, because that time tuko tunajuaga like unasikiza verse, because kuna ile one liner ya Canibus, I'll pull you to the left,
Yeah. Yeah. Your hearts end up on the right side of the chest.
right side, ile like my sperms,
Yeah. Scrambled eggs.
yeah, scramble the eggs in the ovary. Alafu ile yake na Killah Priest, I possess the ability to run at full speed without bending my knees. Like what the fuck?
Yeah.
Umsa alikuwaga na lines zingine unasikia uko like then nowadays uko na hizo lines kweli?
Yeah. Yeah, but nani saizi voice yake ndio inibambi.
Yeah,
Bado anasema kuna vitu, yeah, but I'm saying like in terms of like vile this is a perfect example.
because alichange voice, alichange.
Ya hapa locally. Kila mtu anawika vile Johnny Vingeti is the number one MC.
We get. Yes.
Kila mtu. How many of those people screaming his name wanamsupport?
Next to zero.
Yeah, that's what we were to Canibus. We were like his biggest supporters, but biggest downloaders of his music. No one really supported him.
Yeah.
And the mainstream wasn't really checking for that kind of stuff. So Canibus wasn't meant to go anywhere. Juu nikisikiza hiyo album saizi, hata nikisikiza saizi, hiyo album bado inanibamba.
Oh, 'cause mimi nilikuwa na
Hiyo kitu watu husema juu ya beats za Wyclef, I do not understand. Hakuna beat hata moja kwa hiyo album nimechukia. Zote na zote ziliwork na format yake, cadence yake, kila kitu ilikuwa poa, but it was now for us. It wasn't for the mainstream.
Yeah. So
So his downfall had nothing to do with LL. It was just the way the industry.
'Cause mimi nilikuwa nafikiria vile ninjega tell the shorty with the big mouth the bank is closed. Ka LL Cool J is hard.
But yeah, but second round KO was better than anything LL did lyrically.
Lakini I'm a fan of both. Hizo za nini za whatever, yeah, but sasa unacheki sasa shida ya Canibus ni hiyo time he was a better lyricist than LL, hatujakataa.
Yeah, lyrically. So
Lakini ukiangalia like LL, nikifikiria juu ya like street bangers, kitu kama Illbomb 3, nangata majuzi vile kulikuwa na crate challenge, wasee walikuwa wanatumia Illbomb 3 ile vile ilikuwa na kale ka sound.
Yeah.
Yani I still feel like he could have worked with Primo. Like he was a sort of MC who could have called Primo like, "Niaje, nataka tufanye ngoma." Primo would not have turned him down.
Yeah.
That's it. So that's what I feel like he still could have done much more. And I also feel maybe he took that beef ya nani too seriously, because afterwards he did just, sinio album ya pili ndio ilikuwa na hiyo, was it Canibus?
Ilikuwa
Ni album gani iko na Second Round Knockout ya kwanza?
ni ya first.
Then akadu ya pili ile 2000, alafu he just disappeared, started doing all this other stuff.
Yeah.
But yeah, so wacha tutoke huko tuende kwa Hova, J Hova. So J Hova, Rock and Roll Hall of Fame.
Pia yeah, although I have a take on both LL and Hova, but yeah, as legends, they are supposed to be there.
Yeah, as is it, pata take yako. Yeah.
But then again, I remember us making so much noise whenever a white person got some sort of BET recognition.
Oh.
So this, for me, like if we're going to accept this, hiyo ingine pia tunafaa kuiaccept.
But I think watu wanajua nile wanasema si ndio tulianzishaga rock and roll as in black people.
Yeah, but they stole it. They stole it. And it's already been changed.
Alafu pia I think they're not the first. Pia I think Ice Cube alisha, I think mbeleni walika Ice Cube na nani anaitwa umse Chuck D. I think ya last year.
Yeah, so Chuck D, yeah, Chuck D yuko.
Yeah, I think ya last year ilikuwa.
Yeah, so ni kitu imeanza almost recent. Juu haikukua.
Yeah, so ma hip hop wamekuwa wakiingizwa. Yeah, I think walidu Chuck D na Ice Cube. Alafu najua pia Jay-Z anaweza jitetea, si alidu a whole EP na Linkin Park.
Na Linkin Park. Okay.
So kuna hiyo, so wao wamekuwa inducted.
Okay. Yeah.
Alafu unajua kitu interesting na Jay-Z ni alishout out nani, alishout out nani, Damon Dash, akasema like, "Despite our differences, thank you for the journey." Kushua Damon akataki hiyo story. Damon kana kuwaga bitter pia, kako bitter sana.
Nazi, kana karasa, yani, yeah.
Alafu pia nani, Eminem alijoin LL perform kwa hiyo concert.
And it is okay.
So alafu unajua pia kitu kufanya ikakuwa interesting na Jay-Z ni sichuko shasikiaga ile story Jay-Z akisema, I think hii ni Damon Dash alikuwa anapatiana, niko sure saizi Jay-Z anaweza kama acquit, anaweza kama akatae, but Damon Dash alikuwa anasema after our release In My Lifetime volume 2, volume 2 ama volume 1, volume 1, yes, In My Lifetime volume 1 in 1997, walikuwa na organize shows, alafu wakiorganize shows iko empty. So kuna hii show moja wameenda iko empty, alafu ati Jay-Z akaambia nani jo, "Ah, mi nimechoka jo, fuck this rap shit, mi sitaki kurap anymore, going back to the streets." Then kuna DJ, alikuwa na DJ.
Oh, 45 King.
45 King. So 45 King akaanza kucheza hiyo nini, hiyo ngoma saa ya hiyo beat sasa alikuwa amesample huo dem, aka white girl, "It's a hard knock life, it's a hard knock life."
It's a hard no. Yeah. No life for us. Yeah.
Alafu ati Damon mwenyewe ndiye akarush akaambia nani jo, "I need this beat, naenda kukupatia anything you want."
Yeah.
Alafu akaambia Jay-Z, "Let's give it last stab na hii, like this is the last whatever, hii ikisipo work sawa, fuck it." Ai, Your shit still blow up. Now we have the Jay-Z of today, because I think everyone sees Jay-Z the billionaire, wanafikiria life was always good.
Mseka alikuwa kana battle kwa streets paka.
Yeah. Alafu he nearly gave up, yani. So hii ni story tunakupatia na never give up, man. Like life ile, like one of my favorite bars of all time ni anaitwa nani umse Posdnuos. Life can get all up in your ass.
All up in your ass, baby, you better work it out.
Work it out.
Let me tell you what it's all about.
Yeah, it's all about. Yeah. Like life can get all up in your ass.
Mm.
Like life can get painful. It can get whatever, but never give up, because you never know.
Mm.
Like inaweza kuwa you just giving up ile time unaenda, because Jay-Z would have given up, najua.
Yeah.
And now we wouldn't have the rapper that everyone pulls. The greatest rapper, Johnny Jay-Z, Johnny Jay-Z. Kwa nini? Ni kwa nini? Hakuna reason. Yeah, tunacheki.
Mm.
So kuna hiyo element ya nini. So yeah, so Rock and Roll Hall of Fame, so ameendelea kuwekwa. Alafu tukicome back to Kenya, of course stories za Kenya zinakuwaga tu stories za kijinga jinga. So tubonge juu ya Nyota Ndogo, like one of the best singers wa East Africa, si ndio?
Mm. Ah.
Especially ikicome to Kenya.
Yeah, I think yeah.
Alafu there's a time she was running this shit. Kwanza ile collab yake na Nonini ni Bebe.
Watu ni
Alafu watu na viatu.
watu na viatu.
Mpaka hata ile ndara yangu ilimtajaga inaitwa nani? Ira ya Professor J.
Mm.
Nyota Ndogo alishasema kuna watu na viatu. Ikidile collab yake na Diamond.
Ah.
So Nyota Ndogo anasema ati kuna mafala huwaga zinaenda kwa DM yake zinamuuliza azipatie namba ya mganga wake.
Mm. Mm.
And the reason being the fact that she has a white boyfriend, ama maybe I don't know if it's a white boyfriend ama she's been dating white men.
Oh.
Alafu through that they've seen her, like the white men she's dating are somehow wealthy, najua.
Jeez.
Like kama walikuwa wamekosana na hii raya yake present na raya yenyewe kuna vile for apology ikamwambia itambaia ndae, sijui kaisha bai ndae tayari.
Mm. Mm.
Saa after hapo mademu akaanza kuflirt kwa DM yake na waambia wanataka namba ya mganga.
Mm. Oh.
But sasa yeye anajitetea mganga wake ni Yesu.
Aye. That's too left. Me, I was thinking other uh-uh.
Yeah. Na amepatiana namba.
Si mganga ni kitu iko katikati ya mguu.
Yeah. Once you go black, ama the blacker the berry the sweeter the juice.
Yeah. Exactly. Just
Yenyewe, alafu yeye mwenyewe anakuwa na hiyo melanin.
yeah, una introduce tu mlami na ako kakitu.
Yeah.
Ako kakitu kakapoa.
Lakini sasa tunajua madem watataka like I don't want to do that. So unajua kuna time nani alikuwa anajajiwa over the same, anaitwa Hudem, anaitwa nani? Akothee.
Mm.
Yeah, like alikuwa anajajiwa over the same, like we nyese yake ndio ilifanya ukakuwa rich.
Mm.
Alafu wacha nikuulize, would you judge?
What's wrong with that?
There's nothing wrong with that, si ndio?
Yeah.
Yeah, Joko.
Use every resource you've got.
Si ndio? Because it's all about money, man.
Mi ukiniambia hii dick inaweza niletea do, mnaweza shangaa inaweza tembea hii Nairobi.
Si ndio je?
I just want money. If I can make money with this shit.
Si ndio je?
Jeez.
So lakini sisi tunajua kuna kuanga na ile double standard ya madem.
Yeah, I know.
Like sisi tuko allowed, sisi tuko allowed, lakini mademu wakitumia inakuwa like kwa nini unatumia hiyo yako wewe?
I know. Yeah. For me, it's like this.
Unatumia?
It's like this. Once Asha decide that's the path, na tunajua hiyo ndio path, I accept it.
Nitumie, yeah.
As long as I'm not going to be their husband.
Yes.
Siko ubaya, but yeah.
Yeah. 'Cause unajua 'cause wewe shindwa joke, like over maybe 3.5 billion vaginas in the world, ndio?
Mileage pia. Yeah.
And out of hizo maybe let's say 'cause watu maybe watu hii ni more, let's say there's 1 billion, 1 billion vaginas, pussies now zile mature.
Mm. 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 Mm.
And out of these 1 billion, a few of the girls have actually become wealthy with their vaginas. You have to respect them because it's not like there's a shortage ya vagina.
Yeah. Yeah.
So mwonaga madem mwingine wako hapa, kadem kamesota, kako like, I can never lose my morals.
Yeah. Yep.
You're working some broke dude. Well, see, unacheki kuna hiyo level.
Yeah. Because at the end of the day, both of you are fucking.
Alafu yes,
It's just that whoever is fucking has bread.
yes, has more money. Yeah.
So,
Alafu pia that brings me to the other thing, like if your woman left you for a richer nigga, Would you take it personal?
Not personal. I'll be sad, but I won't take it personal.
Yes.
It's the nature of the beast.
Si ndio jo?
Yeah.
Kwanza imefanya yeah.
Hata kwa jungle nyani huacha zingine juu ya ile imethump chest vipoa. Mabirds huangalia feathers za birds zingine zina, so it's
Si ndio, si ndio. I think hiyo kitu example umepatiana, we forget we are animals.
yeah.
Unajua vile tulikam tukadanganywa na religious books that we are special. We are not special.
No, we're not.
We bleed like any other animal. We mate like any other animal. If you meet a lion, it's going to eat you the same way it would eat a gazelle. You're not special. Nacheki watu jidanganya sijui oh.
Yeah.
Na itajalisha umebeba which holy book, the lion is going to eat you.
Yeah.
It doesn't care. Itashindwa tu hii karatasi ni nini. Nacheki. So alafu talking of that, sijui kama nishakupatia guy story. Kuna story nilipatiwa, I don't know how true this story is, but tukiwa kampo kuna dem alikuwa na date a nigga. So there's this nigga who was dating a girl in our class, and then this girl was this tall girl's model type. So she went for nini interview ya Emirates, and then she got a job na Emirates. Then akaanza kufly, still dating this nigga in our class. So she started flying, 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 and then in the process she met a very rich French dude. And then apparently the story muski, and she came and told the nigga, like, you know what, I met this very rich motherfucker, as in he's a euro billionaire. I've told him I have a boyfriend, and he told me to break up with my boyfriend because he wants to marry me. So this is what I'm going to do. I'm going to marry him. But before I marry him, I know you've always wanted to be a pilot. So I'm going to tell him you're my brother, and he's going to pay for you school. Right? The nigga took the deal.
I probably would do the same.
Then she paid for his education. Ninja ikaenda ikasomea aeronautical sijui what in South Africa. Got a good job. And then the girl moved on with her life.
But I would ask for one last time.
Yeah.
Yeah, before just one.
Oh. Hiyo ndio part kwa hiyo story haikuangi.
Haikuange.
Sijui kama alipatiwa one last time.
I would want one last time.
But I respected when I heard that story, I respected that girl.
Man. Yeah.
'Cause kuna deal huwezi kataa. Like this dude is a euro millionaire. This other dude is in campo still, lazima aende atafute kazi.
Anachemsha China ile kweli.
Yeah, na ile coil ya anacheki, as in, yeah, so yeah, apparently the dude took the deal. So yeah, I found that to be interesting.
Okay.
Alafu tukitoka hapo, last week tumebonga juu ya Kenya Power kukatia kanjo stima. Jika kanjo stima imerudi, but these motherfuckers are on fire.
Yeah.
Zimekata pia masai za Kilifi na Mombasa. Zimekata, kulikuwa na bill sijui ya 187 million. Unasikia hizo bill jo, 187 million.
Yeah. You
Sa hiyo sisi jo tumewekewa hii ya ushaonaga nini yako ikifika units zikifika mbao.
Lasato.
Yeah.
Lasato sijui nini ilikuwa imefanya nikasahau because I thought I was going to, for some reason I think wamewakisha oven the previous night, nikafanya kakitu, so the next morning nikasahau kulipa, but kuweka unit, kasema, ah, nitaiweka in a few minutes.
Yeah. Kuweka units.
Kutoka hivi naenda kubuy maziwa, ile kuichungulia, unajua zetu ziko huko chini, kuichungulia hivi iko 0.29 na hang on yani.
Yeah. Yani na hang on.
Sa hiyo sikuwa sure kuna kitu ilikuwa ina upload hapa.
Yeah.
Ilibidi ni suspend hiyo kwanza, nikam nifanye nini chap chap, nilipe, ni load hizo, alafu ndio niweze kwenda.
Oh.
Otherwise ingeniharibia siku.
Mi yangu againa nishtulia ikifika nini? Ikifika 20 units, inaanza kubip jo.
Yeah.
Waga ina madharau.
Yetu beep, lakini sasa ziko huko chini, sasa siwezi ona.
Yeah, hauioni. Mi yangu jo ina beep hapo, yani ti ti mpaka niko like, ah, okay sawa. Acha tu ni kuload. Alafu lakini sasa si president alisema by December inafaa kureduce by 30%.
December.
So let's really hope that ends up happening.
Yeah, 'cause yeah.
Alafu maybe kitu tunaweza chanua wasee wako mtaani. Kwa unashindwa kwa nini bill yako all of a sudden time ya COVID ilikuwa high. Because mimi najua nilikuwa nikipatia na thao before COVID, kwa nipatia na thao napata 67 units. Then ikafika time ya COVID nikipatia na thao napata 45. So nikashindwa jua kunaendaje. So nishadunga juu nimezusha. Ngefala ikaniambia it's your usage. How much are you using right now? See, you're in the house. Niko like, yeah, I'm in the house. Yes, you're using more units, so you pay more. Unasikia ujinga jo. So the more units una nini, the more it's bullshit.
Yeah.
There should just be a standard, like home tumia hivi.
Yeah.
Alafu with all this harassment, unafikiri hizi mafalati zina make a lot of money?
Mm-mm.
Zinasema ati profits zao zimeshrink by 90%
Yeah.
from 11 billion to 1.1 billion.
Ona tu hiyo madharau.
How?
Ona tu hiyo madharau.
Profits zimeshrink,
Hiyo billion bado unateta ati imeshrink.
lakini still Kenya Power profit itashrinkaje? Like everyone is using you, it's not like you have competition.
Yeah.
Compare inatoka wapi? Hata Safaricom, like the biggest company in the world, needs Kenya Power.
Natu.
Kwa nini zao zote si lazima ziraniwe na Kenya Power.
Yeah.
So hizi inakuonyeshanga tu kuna incompetence level fulani ile. Alafu nafikiri corruption pia, like there's a certain level of corruption ile. Nakumbuka kuna time mse anaitwa Ephraim Njega alikuwa amedo this whole thing ya kubreak down vile Kenya Power na spend do yao. Nakumbuka we mentioned it. So I think that's what's happening. Like there's too much thieving. Otherwise it makes zero sense for Kenya Power to come out and claim ati sijui profits zimeshrink.
Yeah.
Profits zimeshrink nini bana? Na vile mnatu overcharge.
Yeah, na watu wako home sasa vizuri.
Yeah, jo. Wewe ushachaga pasi the whole day. Kwa nini?
Eish.
Kwa power. Unarudi jo unajishika tu kichwa. Uko tu hapa like, oh, at least unajiconvince uko zile za ay, at least jo nyumba haijachomeka.
Yeah.
Unacheki, cause ama fala jo hawafai kuwa wanateta juu ya do. There's enough money they make from us.
Yeah.
Unajua. So saizi ndo nakawa wameamua kuanza kuchapa manini ma county governments. So saizi ni Mombasa, Kilifi. Lakini kusema Mombasa, Kilifi ni mbaya. Kusika siko wrong, wamezima water za ma water department za hizo places. So I'm hoping cause unajua maji jo, there's no life without water.
So watu wapate ya maji. Wow. Without water.
Yeah, ilikuwa nini, uko updated kia mtu hii nini kwa hii show inaitwa nani, BMF.
BMF. Yeah.
Uko update umewatch show ya hii wiki imepita?
Yeah. Yeah.
Ile ninja ya cut your water.
Yeah.
Yeah, naongelea like when you cut someone's water, they can't drink, they can't shit, they can't sing. Unajua hiyo design, eh.
Yeah. Yeah.
So kikata maji, alafu nafikiria hiyo ni kitu wanafaa kudu.
Yeah.
Kenya Power wamekata stima, si ndio? Kasi ni watu wa Mombasa ama Kilifi County, mnatafuta the main office ya Kenya Power huko, mnaenda mnakata maji, mnaenda mnakama tu na some bullshit.
Mnakata
Kuna hii bili la hamjailipa before you solve it. Era ya jo, unaingia Kenya Power jo, kuna nuka shonde.
Yeah. Nuka.
Inabidi tu amwe tu kunini, kuwasha.
Yeah.
'Cause watu hucheza jo. Maji waga muhimu.
Maji ni muhimu kushinda stima.
Maji waga muhimu kushinda stima, 'cause bila maji hauwezi pika, hauwezi shonde, hauwezi kojoa, 'cause the more unakojoa, kojoa juu ya mkojo juu ya mkojo, yani waga ina turn color, inaanza ku, 'cause pia mkojo yako, the fact hujakunywa maji ni yellow, inaendelea kuwa yellow na yellow, yani maji is basically everything.
Yeah. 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 Maji ni muhimu.
So wacha tuone vile beef ya Kenya Power na nini itabaki imeenda. So yeah, so hiyo ilikuwa episode 45. Na vile tumesema, hatukuwa na sponsor kwa hisho, unaweza tu sponsor. Tunajua tunachukua international sponsors.
Yeah.
So far tumekuwa na 2 international sponsors, wacha tuwa shout out. Tutakuwa tukishout out ma sponsors wetu. 2 international imekuwa ni Alex Red na Steven Stepanek. Alafu local tunakuwaga na Martin Amedo.
Omedo.
Martin Otimango Amedo.
Omedo.
Then of course kuna kuanga na Githinji na kuna kuanga na Joe the lawyer, unajua.
Githinji. Yeah. Joe. Yeah.
So hao tunawataja tu yani kama wale wameturepresentia. Alafu kuna nini, kuna msana tushtulia shtulia hivi anatuambia ni aje ni aje ni aje ni aje.
Oh, yeah.
Danki Washeng, wacha tubaki tumemshout out. Danki Washeng anasema nini, basically amesponsor show but si his show.
Yeah. See issue. Yeah. It's in a future.
Kuna show specifically ile anataka a specific person na tayari ashai sponsor.
Yeah. Yeah.
So it's up to sisi kuchangamka tulete nini.
Good.
So yeah, so tunashukuru like everyone supporting us.
Tulete. Yeah.
Of course, support can't only be monetary.
Yeah.
Sharing on Facebook, Twitter, whatever, telling a friend to tell a friend, unajua.
Sharing. Subscribe. Maze, we are on the road to 2000.
Yes.
Tuko mbali kiasi. So tunataka kufikisha hiyo 2K.
Subscribe. Saa zingine kuacha nini, video zetu kuziloop, unaweza ziloop pia, unajua kwa mashini yako ile time zicheze kwa background huko, chitu ad pia tucheze, tuokoteka kitu. Ad za Kenya jani za madharau jo.
Jo, yenye vile ulikuwa unaambia wasee, wasa nafaa kulearn juu ya hii historia.
Ya VPN.
Creators hupitia vitu zingine jo.
Vitu vingine, yes.
Azizi si VPN, CPM.
CPM.
CPM, like how much you earn from Kenyan ad. Because like tuseme like CPM ya Kenya ni 1.9, si ndio? CPM ya States inafikaga 35. So inamaanisha for like every 1,000 views za US kuna a chance unaweza make $35 for 1,000 views. The same 1,000 views, if it's purely Kenyan audience, $1.9. So utakuwa na 1 million views umetutishia huku. Mse wa States hajafikisha hiyo na amekuchapa na do. Enye third world wa hard.
Waga ngumu.
Third world ni ngumu jo mtu wetu jo. So mnachiki tumekaa hapa hii tumebonga hii yote na tunaenda kumake less than a dollar.
Ana dola.
That's why kicheki tukiku.
Ndio maana kuna kitu mi hufikiria. Unacheki hata historia ya content creators. Like somebody has 1,000 subscribers, local subscribers.
Yeah. Yeah.
All that you have to do is like send 100 bob each one of you.
Oh.
Ndio isikuwe burden kwako na isikuwe burden kwa wale wase wanatuma more. So if like 1,000 subscribers sending 100 each, that's 100 G's.
Oh. Yeah. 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 You can run a show. You can run a show.
Yeah, you can run a show. Yeah.
Okay. That's an idea.
Badala ya
Je. Turishie so moja, je. Turishie so moja.
ni so moja, arusha so moja ndio isikuwe ni mtu mmoja tu ana ndio maana watu wanatoa
Kuna kuwaga na hiyo nachikigi on super chats, alafu pia nini wekaga the join button.
super chats.
Kuna kuwaga na hiyo join. Ushaonaga kwa YouTube kuna hiyo mnaweza join. By joining you become like a premium member.
Ah, yeah, like a premium member, you pay like $1 a month or $2 a month.
Yes. Yes.
Yeah, you can do that.
Yeah. But I think wewe ulikuwa umeniambia ulikuwa unataka kushughulikia hiyo.
Yeah. Nini, kuna hiyo step moja airuki hiyo step ya kuweka badge, 'cause kuna place badges wanakupatia, but kuna kitu lazima wewe create like your own logo.
Oh.
So zote zile zimecreate those
Wamekataa. Oh, okay.
otherwise hiyo ndio ingekuwa ama tuende Patreon.
Yeah, but still
Tunaweza,
but Patreon wa Kenya jo inakuwa ngumu.
yeah, Patreon, yeah, Kenya itakuwa ngumu hiyo, yeah.
Yeah, but still nini vile tu tumesema, like it does not have to be monetary. If you can really push it to your friends, number one.
To others, yeah, to some.
Number two, don't skip ads if you can. Kwa unaweza lenga ad, enda unyore, shikashikana na bibi kidogo, najua cheza cheza na bibi, najua enda ukunywe maji. Like vile mimi nilikuwa nasema, like wewe unajuaga watu like content creators that I really really respect, hauwezi pata nime skip ad yao. Waga nitaenda nitafute maji, because unapataga ads mob za Kenya hata si refu, ni 30 seconds, 20 seconds.
30 seconds, yeah.
Wacha icheze. Hiyo ad inaweza kuwa like the difference between Kenya Power na unajua. Yes, unajua. So imekuwa episode 45, unajua.
Yeah.
Tukisema Iko Nini.
Iko Nini.